Kijiji cha Matundas wilayani Chunya mkoani Mbeya ndiko anakoishi Mwasi Elias mwenye umri wa miaka 18. Si muda mrefu ataitwa mama baada ya kupoteza sifa za kuitwa mwanafunzi. Ukosefu wa bweni katika shule ya Makongorosi alikosoma kulimfanya apange mtaani kilomita 7 nje ya shule. Gharama za maisha ya kupanga zilikuwa changamoto zaidi.
Kwa kipindi baba venye alikuwepo, alikuwa anaweza kulipa. Utakuta kila mwezi, hamna mwezi tunaopitisha. Tunalipa na hela matumizi nikawa inaenda vizuri mimi. Lakini toka alivyoanza kuumwa ndo akaondoka. Hali ikawa imeyumba.
Wakati Mwasi anaugulia maumivu ya kuikosa shule na mzigo wa mimba ambayo hakuitaraji, mdogo wake naye ana kumbukumbu mbaya ya kushindwa kujiunga na kidato cha kwanza mwanzoni mwa mwaka 2017. Kwake elimu bure haijaleta tofauti. Fomu ya kumuita shuleni ina orodha ya mahitaji yanayofikia shilingi 150,000. Pengine familia ingejikongoja katika hili, lakini swali ni lile lile lililomshinda dada yake: zitatoka wapi gharama za maisha kupanga? Mwaka 2014 shule 11 za sekondari wilayani Chunya zilisajili wanafunzi 747 kuanza kidato cha kwanza, wasichana wakiwa ni 374 na wavulana 373. Hadi wanafika kidato cha 4 mwaka 2017, darasani kwao wanafunzi walikuwa 480 tu, wasichana 245 na wavulana 235. Hii ina maana kwamba wanafunzi 272 waliacha masomo, sawa na asilimia 36 ya mdondoko katika kipindi cha miaka 4 kwa darasa moja tu. Kanuni za elimu za mwaka 2002 zilizotungwa kuwezesha utekelezaji wa sheria ya elimu sura 353 zinataja mwanafunzi kujihusisha na ngono kama moja ya makosa yanayoweza kusababisha mwanafunzi kufukuzwa shule. Hivyo mamlaka za usimamizi hutumia kigezo cha mimba kama uthibitisho wa mwanafunzi kujihusisha na vitendo hivyo. Hiki ni kikwazo kwa Mwasi ambaye angefurahi kupata nafasi ya pili.
Kwa mfano kama ningejifungua salama, ningeweza kurudi shuleni. Ila sasa uchumi ungekaa vizuri. Kitokea mtu kama ananisomesha nasoma, lakini wewe umesema serikali imekataza.
Nalipinga hilo kwa sababu mtoto akikunyea mkono huukati mkono. Huu hai tunatembea nao tumeshika mkononi. Ukikupokonyoka ukidondoka kesi imeisha. Si ndio? Nakufa. Sasa kama nakufa namwachia zawadi gani mwanangu?
Kwa sasa Mwasi na mdogo wake hawana chaguo zaidi ya kusaidiana na mama yao kutengeneza pombe ya nafaka.
Tokea venye hata nipo shule ya msingi, mama alikuwa anapika, nilikuwa namuona na nilikuwa naelewa. Na ilivyonitokea bahati mbaya, basi nimejiunga na mimi nimekuwa mwanachama wake wa kukoroga.
Yote haya yasingeikuta familia hii ikiwa shule hii ya sekondari ya Matundas mita kadhaa kutoka nyumbani kwao inayoendelea kujengwa kwa miaka 7 sasa ingekuwa imekamilika.
Kutoka tangu pale nilipoongea madarakani mpaka tulipo sasa ninapoongea na wewe, naona ni hatua kubwa ambayo kimsingi kwamba kama ni zawadi basi naomba serikali tutazame kwamba sasa hii shule kuna umuhimu mkubwa waifungue sasa. Tuna uhakika kwamba unapoanza mwezi wa kwanza watoto ambao wanamaliza sasa hivi darasa la 7 wanaohitimu wanakuja kuanza na sekondari hapo.
Ungana nami wiki ijayo nikiendelea kukupa picha halisi ya jinamizi linalokatisha masomo kwa watoto wa kike Chunya na fursa zinazoweza kutumika kuwanusuru. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegea.